Wassalatu wassalamu ala man unzila alayhi alquran Muhammadin wa Ahmad wa Mahmud Hamdana. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uhakika wa kumcha kwake. Ndugu zangu Waislamu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumo katika kumi la mwisho. Kumi hili ni kumi la lala salama. Tumetoka kwenye kumi la mwanzo, kumi la rahma, tumeingia katika kumi la pili, kumi la maghfira, na sasa tupo katika kumi la mwisho ambalo ni itqu minan nar, ni kumi la kuachwa huru na moto. Sasa basi, inatakiwa tujitathmini kuanzia mwanzo wa tarehe 1 ya mwezi huu wa Ramadhani mpaka kufikia tarehe hii ya leo. Je, tumefanya juhudi za maksudi kabisa katika kuhakikisha kwamba tunajikita vizuri katika kubadilika? Kwa sababu Waislamu inatakiwa tuwe na mabadiliko, na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa mabadiliko mabadiliko. Sasa na mwanadamu inatakiwa ubadilike. Mwenyezi Mungu kutuletea somo hii, lengo anatutaka tuwe wacha Mungu. Sasa ucha Mungu utaupataje hali ya kuwa wewe unalala tu usiku, hutaki kuamka usiku, hasa katika fursa ya mwezi huu wa Ramadhani, fursa ambayo inakuja mara moja kwa mwaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu, mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo funga, lengo miongoni mwa malengo ya saumu, tuwe wacha Mungu. Na saumu hii ina faida nyingi sana, kiroho na kimwili pia, mtu anafaidika. Lakini leo hii kuna baadhi ya watu unapofika mwezi wa Ramadhani, basi wao huwa wanaugua. Mtu anakuwa na madonda ya tumbo hoi kabisa, mpaka vyeti vya madaktari anavyo kwamba anaumwa. Wewe umekula ndani ya miezi 11, huu mmoja unakushinda. Miezi 11 umekula kila unachokitaka, lakini huu mmoja jipinde sasa, ili uweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mwezi huu unakushinda tena, ni masiku machache tu, siku 29 au 30. Lakini ndugu yangu Muislamu, bado zinamshinda. Mwezi huu umeletwa kwa ajili ya kuja kutuadabisha sisi Waislamu, Tuwe na adabu, tuwe na unyenyekevu, tuhurumiane sisi kwa sisi, tupendane. Ikiwa mtu anayafanya haya katika mwezi wa Ramadhani, basi mwezi wa Ramadhani unapokwisha, basi aendelee na yale ambayo aliyokuwa akiyafanya, azidishe. Yaani na maana utoke katika sehemu uliyokuwepo uingie katika mabadiliko. Mwezi wa Ramadhani unapoondoka uache athari. Leo hii imekuwa ni tofauti. Kuna watu leo hii wana furaha, mwezi unaelekea mwisho, na kuna watu leo hii wana huzuni, mwezi unaelekea ukingoni. Sasa ndiyo tujitathmini mimi na wewe. Je, tumepata faida gani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ya leo? Kwa sababu kila mmoja anajiona nafsi yake mwenyewe. Ukijitathmini utajua, je, kuanzia tarehe 1 mpaka leo nimefaulu au nimefeli? Na kama ulifanya mchezo kuanzia mwanzo mpaka kufikia tarehe hii ya leo, ndugu yangu Muislamu, ni mtihani, lakini bado una fursa. Inatakiwa ndugu zangu Waislamu tubadilike, tutoke tulipokuwa tuhamie katika sehemu nyingine. Ukarimu wako unaouonesha wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uendelee mpaka siku zingine. Upendo wako uliokuwa ukiuonesha, basi baada ya Ramadhani uendelee. Mwezi wa Ramadhani unatoa sana sadaka, basi katika mazoea haya endelea hata baada ya Ramadhani kwisha. Ramadhani ni chuo. Ramadhani ni chuo ambacho kinachomnoa mtu. Baada ya Ramadhani tunataka tuone matunda ya Muislamu. Je, Ramadhani kwake ilikuwa inatija au Ramadhani kwake ilikuwa ni kero na kifungo kwake? Hapo ndipo tutajitathmini tuone kwamba tumefanikiwa au tumefeli. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mengi sana ya kufanya. Kuna mambo ya kuleta istighfari kwa wingi, kutoa sana sadaka, kusoma Qur'an na mambo mengineyo ya kheri. Sasa ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu nafasi hii huwezi ukaipata isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Mwezi wa Ramadhani unapofanya jambo lolote la kheri, basi malipo yake yanazidi maradufu. Kwa nini fursa hii tuichezee ndugu zangu Waislamu? Je, katika Ramadhani zinazokuja tutafika? Ni swali la kujiuliza. Wangapi tuliokuwa nao katika kipindi cha nyuma leo hii hawapo? Tulikuwa tukiswali nao hapa katika msikiti wetu, leo hii wako katika makaburi yao. Sasa angalia katika nafsi yako ndugu yangu Muislamu, mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ni fursa adhimu ambayo ndugu yangu, mwezi huu umetudiriki, tupo hai, hatujui katika miezi ingine itakapofika tutakuwa hai ama tutakuwa tumekufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutakia mambo mazuri. Mwenyezi Mungu hawezi kukutakia mambo mabaya hata siku moja. Anakutakia wepesi kwa kila jambo. Hayo mambo mabaya ambayo utakayoyafanya ni wewe na nafsi yako. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kuheshimu sana. Tufanye sana ibada mbalimbali, tuamke katika usiku tufanye ibada, tufanye swala za tasbihi, tuswali tahajjudi, tusali witri na mengineyo mengi, tuvute nyiradi mbalimbali, tutubu kwa Mwenyezi Mungu kutokana na yale tuliyofanya. Maana Ramadhani inakuja kuunguza yale madhambi ambayo uliyafanya wewe katika miezi 11. Kwa nini fursa hii ndugu yangu Muislamu unaitazama tazama? Unaona kero wewe, Ramadhani bado ipo, mambo yako unayafanya saa ngapi? Sasa Ramadhani hii ulishindwa kufanya mambo yale ya kwako ambayo unayoyafanya, basi kwa sababu umekwisha zoea, jitahidi uweze kuyaacha taratibu yale ambayo ulikuwa umeyazoea.
Utaweza tu, hakuna linaloshindikana. Kama umeweka nia kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Na mtu anapokuwa amefikia katika daraja ya uchamungu, mtu huyo anakuwa amefaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wachamungu ni wenye kufuzu. Hasa Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, ili muwe wachamungu. Basi unapokuwa katika hali ya uchamungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema utakuwa umefaulu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya kwamba as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, saumu na Qur'ani, vitu hivi viwili vitamwombea shifaa mja siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, saumu itasema kumwambia Mwenyezi Mungu, ay rabb inni mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahar fashafi'ni fihi, ewe Mola wangu, hakika mimi nilimzuia mja wako huyu kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, nimemzuilia matamanio yake yote katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu namuombea shifaa kwako, mpe shifaa mja wako huyu, namuombea. Na Qur'ani na yenyewe itasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi mana'atuhu an-nauma bil-lail, nimemzuia mja wako huyu kulala usiku, fashafi'ni fi, basi namuombea shifaa, mpe shifaa mja wako huyu. Basi Mwenyezi Mungu atakubali maombi hayo. Sasa ndugu yangu Muislamu, kuanzia tarehe 1 mpaka leo hujashika hata Qur'ani kusoma. Hii Qur'ani ndio utategemeje kuombea siku ya Kiyama? Itakuwa ni swala gumu kabisa. Tujikite katika kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, tena kwa nguvu zote. Tusifanye ujanja ujanja, ndugu zangu Waislamu. Pepo ni ngumu, hakuna njia ya mkato kwenda peponi, kushikana mikono kwenda hakuna, ndugu yangu Muislamu. Pepo inatakiwa ujikite kweli kweli. Maswahaba wa Mtume mpaka leo hii wanatajwa, wakitajwa tunasema radhiallahu anhu, waliingia wazima wazima. Sisi bado tunasuasua, ndugu zangu Waislamu. Ilifikia mahala wale maswahaba 10 walibashiriwa pepo, wako hai lakini wamebashiriwa pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hawakuringa. Waliendelea kufanya ibada mbalimbali na kufanya mambo ya khairati katika Uislamu. Leo hii ingetokea mimi na wewe tumebashiriwa pepo, ndugu yangu Muislamu, pasingetosha katika mji huu. Kusali tungeacha, kufanya ibada tungeacha. Unaweza ukaambiwa bwana, muda wa swala huu, unamwambia hebu muulize bwana, sisi ndio tumebashiriwa pepo. Hajui hilo, tumebashiriwa pepo. Yaani ungekuwa na mambo mengi ndugu yangu Muislamu, lakini wale hawakulinga. Sasa ndugu yangu Muislamu, tufanye kheri, hatujui siku ya kuondoka. Mwezi huu ni fursa, ni nafasi adhimu kabisa ndugu yangu Muislamu, bado hatujachelewa. Tufanye khairati mbalimbali, tusimame usiku, tumlilie Mwenyezi Mungu. Tumemkosea Mwenyezi Mungu mambo mengi sana ndugu yangu Muislamu. Sasa kwa nini tusiweze kumrejea na kuweza kutubia? Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba shahru Ramadhan muallaqun baina samai wal ard, saumu inakuwa ni yenye kuning'inia kati ya mbingu na ardhi. La yurfa'u ila Allah, hairufaishwi kwenda kwa Mwenyezi Mungu illa bizakatil fitri, isipokuwa kwa kuitolea zakatul fitri. Ni miongoni mwa madarasa ambayo Shekhe alikuwa akiyaelezea zakatul fitri. Waislamu tusikimbilie kununua mavitu mengi mengi, tuangalie jambo muhimu la zakatul fitri. Tujitakase saumu zetu hizi, ndugu yangu Muislamu, tutoe zakatul fitri kama alivyoelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia ndugu yangu Muislamu, Kwa kumalizia hutuba yangu hii, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba man sama Ramadhan, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa atba'ahu sita min Shawwal, na akafuatilizia siku sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasaumi dahar, mtu huyo atakuwa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Sita tu Shawwal ni muhimu sana ndugu yangu Muislamu, kwa sababu imechukuliwa ama imefananishwa kutokana na ubora. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una siku 30 ama 29, imefananishwa kama siku 300. Siku sita zimefananishwa kama siku 60, na mwaka mzima una siku 360, ukijumlisha unapata hesabu hiyo. Kwa hiyo kana kwamba mtu atakuwa amefunga mwaka mzima. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, baada ya mwezi wa Ramadhani kwisha, basi tufunge siku sita katika mwezi wa Shawwal. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika haya tunayoyafanya, katika ibada tunazozifanya, tubadilike ili twende katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahil hakimul ghafur alwadudul shakur mudabbirul umur wa jabirul maksur alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum amran 'azima bada'a bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minin min jinnihi wa insihi faqala wa lam yazal qailan 'alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa radiyallahu ta'ala an awwal khalifatihi bitahqiq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa radiyallahu ta'ala an azwajihi rasulillah wa an baqiyati sahabati ajma'in wa tabi'ihim wa tabi'i tabi'in bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqa wa anta lidhalika lam tazal ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir, taysir kulli asir alayka yasir, ya jami'a al-'idham al-kasir wa ya fakkaka al-asir, ya man la yahtaju ila al-bayan wa tafsir, hajatuna ilayka kathir, hajatuna ilayka kathir, hajatuna ilayka kathir, wa anta rabbuna alimun biha wa khabir.
Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.